Habari. Hi or hello. Mke wangu. My wife. Uko sawa? Are you okay? Sijambo. I am fine. Asante. Thank you. Siku yako ilikuwaje? How was your day? Ilikuwa njema. It was good. Lakini, but, nilikuwa nakuwaza. I was thinking of you. Pole, mume wangu. Sorry, my husband. Niambie sasa. Tell me now. Sina cha kusema. I have nothing to say. Sina cha kusema. I have nothing to say. Asante kwa leo. Let me know in the comments section below. What does it mean, asante kwa leo, in English? Right? For those who are learning Swahili from scratch, you can WhatsApp me through this number showing here. Okay, so you can book your class. I also offer some online classes, I mean Swahili classes for beginners, intermediate, and also for advanced learners. So you can message or you can send me a direct message on WhatsApp through this number, right? So kwa wale ambao pia wanahitaji kuboresha Kiingereza chao cha kuzungumza, ya huwa na darasa la Zoom ambalo ni darasa la live kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kuongea. Utaongeza pia confidence au kujiamini wakati unazungumza, utatoa makosa yote ambayo umekuwa ukiyafanya, pengine unaongea Kiingereza ambacho ni broken, yani hakina ushirikiano. Basi darasa hilo ni suluhisho kwako. Lakini pia kama unahitaji darasa lako binafsi kupitia WhatsApp kuanzia hatua za mwanzo kabisa, haijalishi ndo unaanza kujifunza, ni cheki kwenye hii namba ya WhatsApp kuweza kupata darasa lako binafsi kupitia WhatsApp na kupata usaidizi wa moja kwa moja kupitia kwangu. Okay, ili kuweza kuianza safari yako sasa ya kujifunza lugha katika mpangilio ambao unatakiwa. Thank you.